Kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, ni wakati na saa kama hii takatifu umetujalia tena kukutanika nyumbani pako. Baba, tunaomba ufalme wako uje, nena na roho zetu tuweze kubadilika zaidi ya jana na kukukaribia zaidi, hususan tunapoangalia kwamba kurudi kwako Yesu kumekaribia. Enenda pamoja nasi ukanene nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nawakaribisha katika siku ya kumalizia mafundisho yetu, ikiwa leo ni siku ya mwisho. Kwa takriban majuma mawili tumekuwa tukipata neno katika nyakati hizi. Kwa wale ambao tu ni wageni tu, ningependa kuwataarifu ya kwamba kwa jina langu naitwa Jonah Waitage, ni mshiriki wa kanisa la GK Main Prison hapa hapa, na ninawaalika leo twende kwa pamoja kwa somo fupi tu linalosema, je, Mungu anatenda haki? Kwa lugha ya Kiingereza, kwa wale wanaoandika, andika is God really fair? Is God really fair? Andika kama swali. Je, Mungu anatenda haki? Ama kwa kweli mimi ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike na watoto kadhaa, na wanipa salamu asubuhi ya leo niwaletee kanisa. Je, mnazipokea? Amina. Tutaenda moja kwa moja katika hadithi fupi, lakini kabla ya hiyo tupate somo letu kuu. Kitabu ni cha Nabii Isaia. Usiwe na shaka, tutasoma pamoja, usiwe na tatizo. Isaia 46, samahani, 43 mstari wake wa 25. 43:25, Isaia nabii naye anasema, mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mwenyezi Mungu anasema, mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitakumbuka dhambi zangu. Ama kwa kweli tunaishi nyakati za hatari, na kwa sababu tunaishi nyakati za hatari, ningependa labda nipeane kisa kidogo kwa ajili ya watoto wetu, kisha tutaendelea kwa pamoja. Kisa tu kidogo kwa watoto wetu. Katika nchi ya Shamu palikuwa na mtoto mdogo, msichana tu mdogo, na kisia karibu takribani miaka 12 hapo, baada ya Washami kuja kuvamia Israeli, na wakachukua wale mateka, wakawaua wale wengine. Miongoni mwa waliochukuliwa mateka ni mtoto mdogo wa takriban miaka 12, na alikuwa amefundishwa juu ya Mungu wao anayeitwa Yahwe, kwamba ni Mungu mwenye uwezo, kwamba ni Mungu mponyaji, kwamba ni Mungu asiyeshindwa lolote. Basi msichana huyu, kando na kwamba alikuwa katika nchi ya mateka, hakusahau kwamba kwao Israeli pana Mungu anayeitwa Yahwe asiyeshindwa. Basi alipokuwa akihudumu kama katoto kadogo ambaye alifanyika maid wa jemedari wa mkuu wa jeshi la Washami, wakawa anakaa na yule mama ambaye amemweka pale kama boss wake. Katika harakati hizo, anapoenda kusafu yule boss akaangalia, kumbe ni mwenye ugonjwa. Akaambia boss wake, mama, unaona huyu boss wetu angelikuwa kule kwetu angelikuwa ameponwa kitambo. Bila mama kusikiliza ni nini kinachosemwa ama ni nani anayefanya hiyo kazi, yeye akakimbiza taarifa. So ni vizuri kupata taarifa kabla ya kueneza maneno. So mtoto huyu baada ya kupeana taarifa, hata hajasema ni nani ataenda kuonwa, mama akakimbiza taarifa, na ama naye taarifa hiyo hiyo hajachukulia kimzaa, hajapata full information, amekimbiza taarifa mpaka kwa kiongozi wa nchi ile, mfalme wa Shami.
Mfalme naye kupata taarifa bila kuuliza juu ya taarifa yenyewe, bila kupata evidence enough, amekimbia direct, akaandika barua, akatuma ujumbe kwa mfalme wa Israeli ya kwamba namtuma Naamani kwako, akifika ni jemedari wangu wa jeshi, ninaomba umponye. Na ndio hizo zawadi. Ilibidi akasirike mfalme wa Israeli na akasema, nimeona sasa mfalme wa Shami anatafuta kupigana na mimi vita, na lazima nikabiliane na yeye, na lazima tupigane vita. Yaani aliniona mimi ni daktari ama mimi ni Mungu, ndio ninaanza kuponya watu, anaanza kunitumia mtu mgonjwa jinsi hii. Tena ugonjwa ambao ulimshika ni ugonjwa ambao ni hatari tena wa kuambukiza. Unashinda korona, lakini unakula mwili kama vile saratani ama kansa inavyokula mwili. Kwa hivyo akakasirika na akaona ni njia moja ya kumtusi kwamba anataka hata yeye ashike na ugonjwa huo. Akakasirika. Katika hiyo harakati ya kukasirika, kunaonekana kulikuwa ni kabaraza kadogo la mawaziri na wakuu, na ambaye alikuwa anaongoza ibada katika ile baraza la mawaziri akawa ameitwa nabii aje aombee watu ndio waendelee na mkutano. Katika harakati hizo akasikia, kwa nini mfalme unakasirika? Kuna mfalme wa Shami hapa ananitumia barua ati nimponye mtu. Akaambia, usijali, tuma ujumbe mwambie aletwe kwangu. Ujumbe sasa ukafika, ni nani anayeendewa? Ni Elisha. Basi wakati anapoletwa, kitu cha ajabu ni kwamba Elisha, ninaamini 100% alikuwa wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Wagani hawa ambao wanaomba hawaleti na kusema receive shantara baba nibekanta receive, alafu watu wanaanguka. Kwa hivyo kwa sababu ni wa dini hiyo, alipokuja yule Naamani na jeshi lake ambalo wanasupport yeye, walipofika tu pale kwa Elisha, Elisha ako ndani ya nyumba, anaambiwa kuna wageni wako pale kwa gate. Akaambiwa wasiingie, ambieni wateremke mpaka kule mto. Kana kwamba unaambia endeni, kama mnaenda Nyagacho hivi mpate mto ingine chafu pale, endeni mwambie akaoge Yordani mara 7. Yeye kwa sababu amezoea watu ambao wanaomba wakisema in Jesus name receive, shwa, alafu unaanguka. Haikufanyika hivyo. Ati enda uoge, akasema oh, ama hajaniona vizuri, mmemwambia ni nani? Hebu endeni mwambie. Akasema tu anakujua vizuri hata kabla hujafika. Amesema enda, enda oga. Tena hata si shower, hata si swimming pool. Yaani niende nioge kwa maji chafu tena ya mto. Hiyo haiwezekani. Hiyo mto ninaijua vizuri sana, ambayo imepita town na siweji zote, niende nioge huko, siendi. Wakamsihi, wakamwambia hata kama angeanza kukuambia kula nyasi ndio upone, akwambia hata tafuna miti, ile kitu yote ungeambiwa hata kama ni ngumu, si ungefanya ndio upone. Hapo ni kama mumeongea kama wazee 10. Sawa, acha nirudi nioge. Akaenda akajitosa mara 7, akatakasika. Kwa sababu gani? Kuna katoto kadogo kalipeana information, kuna nabii kwetu. Na si tu nabii, nabii akamdhihirishia ya kwamba si mimi, ni Mungu. Enda kwa moto. Mto pale, kaenda kaoge Yordani mara 7, akaoga kwa imani akatakasika. Kuna mtu aliye mgonjwa katikati yetu. Kuna Mungu huyu wa Elisha aliyemponya Naamani. Uko mkono wako juu kama uko hapa. Mtakatifu Baba yetu aliye mbinguni, wewe usiyeshindwa na lolote, uliyemponya Naamani yule mtu wa Shamu bila hata kubagua dini yake. Leo hii Baba, katika jumba hili tunakuita ulete uponyaji huo huo kwa jina la Yesu Kristo. Tuma neno lako Baba, ukawaponye wote walio wagonjwa wanaosikia sauti hii, ili tuendapo tusikie neno lako Baba, tutakuwa na afya nzuri. Asante kwa sababu umeponya, asante maana umedumu kuwa mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kitabu ni cha Isaia 43:23-5 tumesoma. Mungu anasema, mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, Wala sitazikumbuka dhambi zako. Tunaongea juu ya nguvu ya msamaha. Swali ni je, Mungu anatenda haki kweli? Is God really fair? Labda kama hujahudhuria wiki hii nzima ama wiki hizi mbili nzima, kuna wengine wanatamani kupatiwa summary. Ndio hii summary sasa. Katika kijiji kimoja kulikuja mzungu, akaanza akasema, nakuja kuhubiri kwa wiki moja sehemu hii. Ilikuwa ni ile sehemu tunaita unentered areas. Na alipoanza kuhubiri watu wakaja, walikuwa nakaa yani uncivilized area, watu ambao hawajachanuka. Wakaja watu ambao wengine hata hawatembei na nguo, wale wanatembea na nguo wanatembea na ngozi, hawajachana nywele, wengine hata hawajakata nywele, wamekaa kama wanyama. Wakatokezea. Yule mzungu akaanza kuhubiri. Alipoanza kuhubiri tu akaambia watu, na mje kesho mpaka wiki ishe, nitakuwa napeana zawadi kila siku. Basi mzungu akahubiri. Alipomaliza siku hiyo, mzungu akaanza kudistribute kwa wale watu waliokuwa wamekuja pale, akaanza kupeana longi trouser. Wanaume wote wakavalishwa trouser, kila mmoja akaenda nyumbani na trouser. Nataka uangalie, siku ya kwanza watu wakaenda na trouser. Siku ya pili mzungu akawaambia, mtakapokuja baada ya mahubiri mtapewa zawadi. Wale watu wakaja baada ya yale mahubiri wakapatiwa t-shirt. Nataka uangalie, kuna mtu hakuja siku ya kwanza, akaja siku ya pili wakapewa t-shirt. So aliyekuja siku ya kwanza na siku ya pili akawa na trouser na t-shirt. Siku ya tatu baada ya mahubiri mzungu akapeana suruali ndogo ya ndani. Kuna wale ambao hawakuwa wamekuja siku ya kwanza, hawakuwa wamekuja siku ya pili, wakapokea tu suruali ya ndani wakaivaa. Wale wengine wakaja wakaambiwa, mnatoa longi, unavaa suruali hii kisha longi juu yake, alafu unavaa t-shirt juu yake. Mzungu akapeana suruali ya ndani, watu wakavaa. Lakini kuna mtu alikuja siku hiyo ya tatu peke yake. Siku ya nne mzungu akapeana zawadi, akapeana shati. Akapeana shati nzuri sana. Kuna yule akuja siku ya kwanza mpaka siku ya nne akaja akapokea shati peke yake. Kuna yule aliyekuja siku hizo nne akapokea zote nne. Siku ya tano baada ya mahubiri yale, yule mzungu akatoa zawadi, akasema leo napeana zawadi, akapeana koti. Hiyo siku ya tano kuna mtu ambaye hakuwa amekuja siku hizo zote, na kuna mtu alikuja siku ya pili peke yake, na akakuja siku ya tano akapokea koti lake akaenda nyumbani. Siku ya sita mzungu akasema usikose, nitapeana zawadi. Siku ya sita mzungu akaja akapeana socks. Nataka uangalie, kuna mtu ambaye hakuja katika siku hizo zote, akaja siku ya sita akapewa socks. Kesho mzungu akasema kesho ni siku ya climax, siku ya saba usikose. Watu siku ya saba wakaja wakamiminika, umati mkubwa ukajaa. Siku hiyo mzungu akapeana viatu. Kuna mtu alikuja siku ya tatu akapokea suruali ya ndani. Siku ya saba akaja akapokea viatu. Nataka uone ni picha aina gani. Walipokuwa wakienda nyumbani, huyo mtu alienda na nguo ya aina gani? Swali kwako ambao umemsikia summary ya wiki. Je, unapoenda nyumbani unaenda na vazi gani? Je, Mungu yuko mwaminifu kweli katika utendaji wake? Is God really fair? Mwanzo wa sura yake ya kwanza aya 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu katika upendo wake, katika ukuu wake, akaona ya kwamba dunia na mbingu na nchi na vyote vilivyomo nimevitengeneza. Sitakaa peke yangu, nitatengeneza, nitamuumba mwanadamu, tuwe tukihusiana, tukiongea, tukionana ana kwa ana. Mungu akamuumba katika shamba la Edeni, akamuumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke, Akawaweka shambani Edeni. Mungu akawa kila siku, siku baada ya siku, anawatembelea, anawaangalia maslahi yao, anayaangalia. Watu wakawa wanafurahia kwa sababu ya ukuu wa Mungu aliyekuwa akiwapenda. Mume na mke wakaja wakadanganywa na Ibilisi, wakala tunda walilokatazwa, wakala tunda lile walilokatazwa, wakamwasi Mungu. Mungu ambaye alikuwa amesema ya kwamba siku utakapokula tunda utakufa hakika, lakini kwa upendo wake hakuwaua, akawahurumia, akawapa ngozi ya mwana kondoo aliyechinjwa tangu misingi kuwekwa, akawavika. Lakini akasema ili wasije wakatwaa katika mti wa uzima wakawa wenye dhambi wanaoishi milele, akawafukuza shambani ya Edeni. Katika kitabu cha Mwanzo 3 aya yake ya 23 neno la Bwana linasema hivi: kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa mtu huyo katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mwanadamu akafukuzwa atoke katika shamba la Edeni, akaambiwa sasa nenda, nenda kaishi kule kwenye ardhi uliotolewa. Kuanzia siku hiyo tukawa lazima tulime, tufanye kazi, tufanye jitihada zote za kuweza kuishi. Lakini hiyo haikutosha. Mungu akawa bado ni mwema, akawa bado anatutembelea hata katika kukaa kwetu, tukaishi tukakaa. Na baada ya hiyo wanadamu wakaongezeka katika uso wa dunia. Na baada ya wanadamu kuongezeka katika uso wa dunia, wanadamu walioteuliwa na Mungu, taifa la Israeli, wakatenda dhambi, wakapelekwa utumwani. Na baada ya kupelekwa utumwani, wengi wakapelekwa hata Babeli. Mungu hakuwaacha. Mungu aliyejaa upendo akawa anawafuata, anawatumia manabii kuwapatia ujumbe wa matumaini. Wakawa wanatarajia Mungu awatoe pale awaokoe. So wanadamu walipokuwa wakiongezeka, wakaanza kukaa katika nchi, Mungu akasema lazima nishuke nikae katikati yao, watengeneze hema takatifu niweze kukaa katikati yao. Kitabu cha Kutoka 25 aya yake ya 8, neno la Bwana linasema, na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Mungu akatembea pamoja na wanadamu, Mungu akakaa pamoja na wanadamu. Wakifanya dhambi wanakuja kwa Mungu kutubu. Na wana wa Israeli walipokuwa taifa la Mungu wakamwasi Mungu, ijapokuwa Mungu alikuwa katikati yao, akaamua wafukuziwe maeneo ya mbali, nchi ya Babeli. Na baada ya hiyo Mungu akawa anawatembelea kwa njia ya manabii kuwapa tumaini. Unaposoma Yeremia 7 aya yake ya 25, neno la Bwana lasema, tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka asubuhi kila siku, ama nikiamka mapema kila siku na kuwatuma. Mungu hajawacha kutuma manabii wake, akijaribu kuokoa taifa lake Israeli. Wakawa wanatuma manabii wengi, wakawa wanaleta manabii ili watu wamrudie Mungu. Mungu wa upendo, Mungu wa ajabu, akawa anawapenda watu wake ajabu. Ndiposa akaanza kuwapatia tumaini la Mwokozi ajaye, Mungu pamoja na wanadamu. Akawaletea Mwokozi wa ajabu. Unaposoma katika kitabu cha Isaia nabii sura yake ya 7 aya ya 14, Mungu akatoa unabii juu ya Masihi ajaye aliye Mungu pamoja na wanadamu. Nabii Isaia 7:14, neno la Bwana lasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanaume, naye utamwita Imanueli. Utamwita jina lake nani? Imanueli. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Na ulipofika utimilifu wa wakati huo, Mungu akatimiza kila alichokuwa ametabiri kwa manabii wengi, nabii Isaia, nabii Mika, miongoni mwa nabii wengine waliotabiri juu ya Masihi Mwokozi wa ulimwengu. Ikatimia, Yesu akaja akazaliwa. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu ikawa ni mwanzo wa mwanzo mpya. Maisha yakaanza kubadilika, tukaanza kumkaribia Mungu. Sisi tuliokuwa mbali, sisi tuliokuwa ambao hatukuwa taifa, tukawa Taifa la Mungu kupitia Yesu Kristo. Yesu alipozaliwa katika Mathayo 1:21, neno la Bwana linasema, nawe utazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, naye yeye ndiye atakayewaokoa watu wangu kwa dhambi zao. Yesu Kristo kwa upendo wa Mungu akazaliwa aje atoe dhambi zangu, atoe dhambi zako, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Yesu huyu alipokuja akaanza kuhubiri mateka wafunguliwe katika Luka 4:18. Akaja akasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, Luka 19 aya yake ya 10. Yeye tu ndiye tunayemwamini tunapata uzima wa milele. Yesu huyu tu mmoja, Yohana 3:16. Baada ya hiyo Yesu akateua wanafunzi akasema lazima ujumbe huu wa habari njema uenee katika dunia nzima. Akaenda akawateua wanafunzi 12 waende wahubiri pamoja na Yesu kila mahali, wakahubiri na Yesu. Yesu akatembea na wanafunzi wake 12 akawaambia kwamba nimewafanya wanafunzi, ninyi nanyi endeni mkawafanye wengine kuwa wanafunzi. Lakini ngojea kidogo, nini ikafanyika? Ngojea kidogo, huenda tumeenda spidi sana. Yesu ndio wa upendo, Mungu ni wa upendo, anatupenda, anataka vitu vitakatifu, anataka vitu vyema, lakini ngoja kidogo. Sikia hapa. Is God really fair? Je, Mungu anatenda kweli kwa haki? Je, Mungu anatenda haki? Samsoni aliteuliwa na Mungu. Baada ya kuteuliwa na Mungu, aliambiwa kwamba yeye ndiye atakayeokoa Waisraeli dhidi ya mkono wa Wafilisti uliokuwa ukiwatesa. Lakini Samsoni, mteule wa Mungu, akaenda akashikamana na kahaba, akafanya uasherati, na Mungu badala ya kumpiga na kumwangamiza, anampatia nguvu. Is God really fair? Sikia kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16, nitasoma aya ya kwanza kisha niruke aya ya 3. Je, huyu Mungu kweli anatenda haki? Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Si kwenda kula nyama choma, si kwenda kula pilao, alienda kufanya nini? Sikia mstari wa 3. Basi Samsoni akalala huko hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango ya mji na miimo yake miwili, akang'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima uliokabili Hebroni. Wote tunajua kuna mahali unaingilia pale unapotoka sijui Moi Garden pale juu, ukiingia town kuna kile kitu kibanda kikubwa ambacho Wahindi walitengeneza, ile walikuwa nasema sijui nani nani akisema karibu rais, pale juu kwa barabara ndio utokee pale Kipchimat. Kuna kile kibandiko kikubwa hivi, gate ya kule Wafilisti ilikuwa kama hiyo, ilikuwa na kibandiko kikubwa lakini ilikuwa si ya mabati, ilikuwa ni ya cement kubwa. Na hiyo cement kubwa ilikuwa na gate kama hii yetu, lakini pana yenye inaweza pisha magari yakapitana. Na hiyo gate imeshika ukuta kama sasa ule ninaosema mkubwa, na imeshikwa na gate kubwa, si ile gate unaweza gonga na gari ukaingia, ni gate ya mabati ya chuma ngumu yenye hata ukigonga na lori haiwezi, lori inabondeka. Kwa hivyo ilikuwa ni gate ya ajabu. Samson alipewa nguvu hizo na Mungu ili atetee kazi ya Mungu kuokoa Israeli. Lakini sasa hizo nguvu alizopewa na Mungu, nywele tu ilikuwa ni kiashirio, lakini nguvu zilitoka kwa Mungu, si kwa nywele. Kwa hivyo nguvu zilitoka kwa Mungu, kwa Roho wa Mungu ambaye ilikuwa ndani ya Samson. Imagine, is God really fair? Imagine mtu wa Mungu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu amempa nguvu hizo, ameenda kwa kahaba na business yake yote hata hajamaliza, akarudi akaamua kulala huko. Na baada ya kulala huko usiku wa manane Anaamka akijua lazima wakora wamenivamia. Akaamka akiongozwa na Roho wa Mungu, usisahau, na nguvu za Mungu, akashika gate kama hiyo, akaibeba mpaka kule juu, kama ile milima unayoona pale ukienda sehemu za Ainamoi. Imagine mwanaume mzima unampata saa 6 usiku unaendesha boda, unapata jamaa amebeba gate kubwa zaidi ya barabara yote, utaingia porini. Usimgonge, maana kama ameng'oa gate pamoja na ile miimo, yani wall zenye zimeshikwa na gate, akazibeba kwa mgongo akisaidiwa na nani? Na Roho Mtakatifu wa Mungu. Yaani Mungu, unaacha Roho yako Mtakatifu itumike na jamaa anafanya ukahaba. Is God really fair? Silo tu, angalia, Sauli aliliudhi kanisa kwa kuua Wakristo na kuwaweka jela. Na yeye ingeliulizwa leo hii, angelistahili kufa kifo bila huruma. Lakini bado Mungu anamtumia awe nini? Mtume. Kivipi? Is God really fair? Yaani mtu ambaye anatesa watu, wacha nilete vizuri. Mumeketi kanisani hivi, na mnapoketi kanisani hivi, kutokee na jamaa aanze kupiga watu risasi. Tena anapiga risasi mtoto na anakuambia we ukitaka kule. Alafu mtu huyo akuje kesho, alafu anaanza kusema Bwana asifiwe, happy Sabbath. Really? Is God really fair? Kuna watu mpaka leo hii ninapoongea hapa kanisani huwa wanaomba usiku na mchana na wanasema, Mungu unajua adui yangu, naomba akufe usiku. Akisikia tu fulani aligongwa na boda anasema nilijua tu, nilijua haki Mungu ananitetea. Si unaona Mungu ananitetea. Alafu hapa ni Paulo ameua Wakristo tena kanisani, si huko nje, afuati huko nje ati aligongwa na boda kwa bahati mbaya. Anawafuata kanisani tena anawapiga, anawaua wengine, na Kiswahili kinasema akawaburuta. Yaani unachukua mtu unaweza fungia kwa gari huko nyuma, unamvuruta na gari unampeleka jela, si kotini, direct jela. Alafu naambiwa mtu huyo ati akuja akuwe pastor wa kanisa hili. Wengi wetu tutasema hapana. Je, Mungu huyu anatenda haki anapomwachilia mtu kama huyo ambaye tungemuombea kanisa nzima, tungesema tuende tufunge na tuombe mtu huyo hata akufe kwa malaria ama akufe kwa ajali na hiyo gari anatembea naye, lakini Mungu anamfanya kuwa mtume. Is God really fair? Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya yake ya 3, neno la Bwana inasema hivi: Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba ya kina nani? Ya Wakristo wa hilo kanisa, kila nyumba, na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya 9 anasema hivi yeye mwenyewe sasa, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Jamaa mwenyewe anakuja, yani confidently anakuambia, mimi ndiye nilikuwa ninaudhi, hata sistahili kuitwa mtume. Kwa nini? Ulistahili kufa Paulo siku hiyo hiyo. Yaani tunauliza Yesu, mbona hukumuua? Ile light inampiga mchana, si ungemuua tu, umpige tu na radi akufe. Is God really fair? Je, Mungu huyu anatenda haki kweli? Yaani kuna watu ambao wakitenda vitu. Kuna story napenda kutoa kila siku. Mama mwingine kule kwetu, kanisa nimelibana majina. Yaani huyu mama alienda wakati kunatolewa, unajua kuna wakati wengine mtu anakuja kanisani anasema nataka kudonate kitu. Kuna mtu alikuja akadonate masufuria. Wamama mnajua sufuria zinaenda kitu inaitwa set kubwa kabisa, ile inatosha niingie ndani, na inafuata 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 masufuria kadhaa. Na kwa sababu alipeana ikiwa set, akasema napeana kwa kanisa, yeye akiwa deaconess akazichukua akaenda kuziweka kabla hata hazijahesabiwa, maana alijua nitanyoa, inaitwa kunyoa.
Nitanyoa kadhaa ndani yake. Akapora, akanyoa sufuria tatu. Wa! Na akaishia naye kwake. Kulipoanza kunyesha jioni yake, baada ya wageni kwenda, kila mtu ametawanyika, sufuria zinajulikana zimefungiwa mahali pake za kanisa. Mama akawa amechota tatu, ziko kwa nyumbani, ameziweka pale kwa dari. Alipokuwa akikaa, mvua imenyesha, radi ikawa inapiga chwa. Mama anasema haya, ama ni Mungu anataka hii masufuria. Akazitoa sufuria akaziweka hapo chini. Akasikia mvua inaisha. Ikaisha, akasema oh, kwa sufuria. Akachukua sufuria akazirudisha kwa dari. Mvua tena ikakuwa kubwa, mvua radi inapiga chwa, na anasikia mama akasema aki ni masufuria. Akachukua zile masufuria, maana alikuwa anaishi karibu na kanisa, akaenda kwa compound ya kanisa akazirusha across the fence. Tulikuwa tunatarajia hata Paulo na yeye katika ile radi ilikuja saa 6 mchana imgonge akufe mara moja. Hatumuoni Paulo akisema ati ninatubu nini. Tunamwona Mungu anamteua hapo hapo, hata kabla hajatubu Mungu anamteua. Je, Mungu anatenda haki kweli? Is God really fair? Wakati mwingine tunaambiwa na Yesu, pendeni adui zenu na muwatendee, msiwatendee mabaya na msiwaudhi. Yaani wale watu ambao wanatendea vibaya, imagine huyo jirani yako hajaokoka, alienda kwa waganga. Yaani alienda kwa waganga akachukua kiatu cha mtoto wako. Mtoto wako kuanzia siku hiyo mguu inamuuma, umezunguka hospitali zote haiponi. Ukaja ukagundua siku moja unapopita pita ukaambiwa na mwenzako, fulani ndiye alichukua kiatu cha mtoto wako na amekiweka kwa chupa. Unapotembea hivi unaipata kweli ameificha pale kwa mandizi kwa shamba yake, iko kwa chupa. Unasema oh, kumbe mtoto wangu amekuwa na shida, kumbe ilikuwa ni wewe. Mungu anakuambia mtu huyo uenda kwako, uenda ununue sukari kilo 2, gunia mchele ya kilo 10 na mafuta ya Elianto lita 5. Kuja umtembelee, umwambie jirani, nakupenda katika jina la Yesu Kristo, nimekuletea zawadi. Really? Kivipi? Is God really fair? Je, Mungu anatenda haki hapo? Sikia Luka 6:27 na 28. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia katika kanisa hili, tunaambiwa na Yesu, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikini ambao wanawalaani nyinyi, waombeeni wale ambao wanawaonea nyinyi. Yaani ulikuwa katika kazi nzuri, jamaa akakuendea kwa mabosi, akakuchochea, akakuchongea, mwisho ukafutwa kazi kwa sababu alikuwa anataka tu apande cheo. Ukafutwa kazi, alafu akikupata njiani anakuambia mambo, haki nakuhurumia. Alafu tena nakuwa na maringo zaidi, akwambia kwani hujui mimi ndiye nilikusema kwa boss? Ulikuwa unajifanya sana unajua kuomba. Sasa tuone utashindana na nani? Yaani anakuja direct anakuambia, unasikia kuambia Mungu shukisha radi, gongesha yeye, hata akufe huko. Mungu anakuambia mpende huyo. Alafu kesho unasikia hapo na harambee watoto wako anaenda university na wako alidrop form 3 kwa sababu ulikosa fees na ulifutwa kazi. Unaambiwa utafute ile pesa kidogo uende kwa harambee yake na utoe vizuri kwa moyo mweupe. Kivipi? Really inaingia kwa akili. Is God really fair? Je, Mungu anatenda haki? Hilo ikiwa ndio swali lako, ikiwa ndio swali langu. Je, Mungu anatenda haki? Mungu naye akatujibu akasema, kabla hujawaza hilo, kabla hujafikiria kwamba je, ninatenda haki, am I really fair? Zaburi 34. Samani, Zaburi 130 aya 3 na 4. Zaburi 130 aya 3 na 4. Neno la Bwana lasema hivi: Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili uogopwe. Oh, yani kama nikipigiwa simu, Elder Eric ananipigia, uko wapi? Na sasa hiyo ninatoka Chepsir na nimefika Brook.
Ninamwambia hata ndio hii ninaingia town, ninaingia town. Kweli nimeingia ama sijaingia? Sio nikauongo, lakini ni ya simu, si mbaya. Kama Mungu angeanza kuhesabu makosa yetu kidogo kidogo, nani angesimama? Kama Mungu angehesabu hata ile mdudu ulikanyaga asubuhi bila wewe kuona, ukakanyaga akakufa, Mungu akasema umeua mdudu wangu. Kama Mungu angehesabu makosa ya kila mtu, nani angesimama? Hebu na tuchukue dakika moja tuwaze kitu hiki. Hebu kumbuka kitu ambayo umefanya hii wiki, ambayo unasema really, kama Mungu angekuja siku hiyo ningejificha. Umeliwaza? Je, katika kanisa hili Mungu angeamua kuhesabu makosa ya kila mtu, hata ile kidogo ama ile kubwa, hata ile uliwaza, wacha ile ulitenda, hata ile uliwaza. Kama Mungu angelete saa hii aweke projekta hapa, Mungu aweke projekta hapa, aanze kusema Eric Maraba, twende kazi. Tunataka kuongea tu ya wiki moja, tuanze kuonyesha video ya kuanzia Sabato mchana mpaka leo Sabato saa hii. Ungekubali video yako iwekwe hapo? Nani angesimama? Na kwa sababu hakuna mtu angesimama, tunajua kwamba Mungu anapohurumia wengine ni kwa sababu yeye ako na haki. He is very fair. Yes, ni kwa sababu tu ya upendo wa Mungu ndio tunaweza kusimama. Kitabu cha Kutoka 34 aya yake ya 6 na 7. Kutoka 34 aya yake ya 6 na 7. Mungu anazidi kutuambia kwamba Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana mwingi wa rehema, Mungu ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu maelfu ama watu elfu elfu, wenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Yaani anakusamehe uovu, makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia. Anajua kabisa uko na makosa, anajua kabisa uko na dhambi na hatia, na bado anakusamehe. Oh, kumbe huyu Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa upendo, si mwingi wa hasira. Ndiposa kwa sababu hiyo anawaonea huruma maelfu elfu. So, is God really fair? Yes. Je, Mungu anatenda haki? Ndiyo. Kumbe anapookoa wale tunadhania wako na dhambi kubwa, hata wewe yako inahesabika na bado anakuhurumia. Na hahurumii mtu mmoja wala 100, anawahurumia maelfu elfu, yani wasiohesabika. Mungu bado anawahurumia. Kwa hivyo Mungu ni mwenye huruma nyingi, Mungu ni mwenye upendo sana, ndiposa anatupenda leo hii na hataki mtu yeyote apotee. Ndiposa Yesu pale msalabani aliposema imekwisha, kila mmoja tukakombolewa. Na saa hizi Yesu kwa nini hajarudi? Anaambia Mungu, ngojea, dhambi zangu sitaki iende hasara. Kuna mwanaume pale, kuna mama pale, kuna mtoto pale, kuna wengine hata kwa hapa kanisani. Mungu usiende, usinirudishe duniani kuwachukua, maana hawajakuwa tayari. Waefeso 2 aya yake ya 4, neno la Bwana lasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyetupenda. Kwa hivyo ni upendo wa Mungu. Huu ni upendo mkubwa. Mungu anapenda kila mmoja. Yes, Mungu ni mwenye kutenda haki. Mungu ni mwenye huruma, anapenda kila mtu. Haijalishi umefanya nini, haijalishi unajiona wa hali gani, lakini Mungu huu ni Mungu mwenye upendo, na katika upendo wake anasema ni mwingi wa rehema. Umetenda kitu kidogo, umetenda kitu cha kawaida, ama umetenda kitu kikubwa, Mungu ni Mungu mwenye huruma na anatupenda. Ndiposa Warumi 5 aya yake ya 8, kabla hata hatujajifahamu Mungu alishatupenda. Anasema hivi, Warumi 5:8, bali Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo Alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mungu huyu wa huruma, kabla hata hatujajitambua, akamleta Yesu akafa msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili yako, ili tupate uzima wa milele. Kwa hivyo unaponiona, unapoona yeyote, ujue Yesu alikufa kwa ajili yake. Shida ni kwamba Wakristo wengi tunajiona ya kwamba sisi ni watakatifu sana, tunaona wengine ni wenye dhambi, mpaka msalaba wa Yesu hautufai. Lazima kila mmoja aje miguuni pa Yesu ajue kwamba ni upendo wa Mungu tu unaokolewa, si kwa sababu umetenda jambo lililo jema, si kwa sababu unatoa sana kanisani, si kwa sababu unajua kutunza muda wa Sabato, si kwa sababu unajua kuimba, si kwa sababu unajua kuhubiri, si kwa sababu wewe ni mkarimu, si kwa sababu watoto wako wanatii, si kwa sababu unapendeza, unampenda mke wako sana ama unamtii mume wako zaidi. La hasha, ni kwa sababu wa upendo wa Mungu na huruma zake kwako. Otherwise, kama Mungu angehesabu makosa, hata wewe unayejidhania kwamba ni mzuri ungelikuwa umetupiliwa mbali kitambo sana. Jamani, ndugu zangu, kweli Mungu anatenda haki. Yes, God is truly fair. Mungu anatenda haki kwa sababu ako na upendo. Ananipenda mimi, anakupenda wewe, na jambo anataka tu tuje kwake ni kuja kutubu, ni kuja kuungama kila siku, kila saa. Mwambie Mungu, kwa sababu makosa ni mengi, aidha ya kuwaza, ya kutenda ama ya kuona. Tuzidi tumwambie Mungu, Mungu nirehemu mimi mwenye dhambi, nihurumie mimi mwenye dhambi, niweze kufaa mbele zako. Jamani, Mungu anatupenda. Nataka tuimbe wimbo mmoja hapa ya kuweza kuambia Mungu ya kwamba sisi ni wenye dhambi, hatustahili chochote. Tutaimba wimbo stanza ya kwanza, kisha nitaita wito, alafu tutaenda stanza ya pili. Wimbo 121 stanza ya kwanza, katika wenye dhambi. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Wito wa kwanza, wito wa kwanza, nawaita wale ambao wanajua, sio kuambiwa, si kusingiziwa, wanajua ya kwamba wao ni Wakristo halisi, lakini hawakuwa wametambua wao ni wenye dhambi, na leo hii wametambua ni wenye dhambi na wanahitaji kutubu. Kwa nini? Kwa sababu wao ni wezi. Habari ya mchana. Nataka kuita wito wa Wakristo wanaosimama kanisani wakiwa Wakristo, wamefika leo, lakini wao ni wezi wakubwa, na hawako wamejua kwamba kuna kutubu. Leo kuna kutubu. Wezi wa zaka na sadaka. Wezi wa zaka. Wezi kwa nini? Unajua vizuri sana mshahara wako ni 50,000 na hujawahi toa 5,000 kama zaka. Umekuwa ukitoa change na itawezi kama hawa. Usingoje ati tusimame ndio ukae karibu na watu, utasimama peke yako. Wezi wa pili, wezi wa masaa. Mungu amepeana masaa 24 kwa siku. Sabato inafika baada ya jua kuteremka. Sijasema saa 12, nimesema baada ya jua kuteremka. Bado unang'eng'ana na kufua, bado unang'eng'ana na biashara, bado unang'eng'ana kwa supermarket kununua, bado unang'eng'ana sokoni ukinunua. Wewe ni mwizi wa masaa. Ilhali Mungu amepeana masaa ya kupumzika. Sabato ibada imeanza saa 2:30, wewe ulifika baada ya 1 hour later, masaa saa 3:30 kwenda huko. Mwingine ulifika saa 4. Mwizi wa masaa, wezi wote kanyaga mbele.
Hakuna huruma. Hii ni wito. Hujajua kwa nini Mungu akauliza, is God really fair? Yes, he is fair. Je, Mungu anatenda haki? Ndio. Muendee leo hii. Kama aliokoa Sauli muuaji, kama aliokoa Samsoni wa kufanya uasherati, kanyaga mbele. Naomba tu wezi wakuje. Stanza ya pili peke yake, wezi wote, mwizi wa saa za Mungu na mwizi wa zaka ama sadaka. Unajua vizuri sana hela unazozipata zinatosha. Tunaambiwa tujenge, haujengi. Tunaambiwa tuchange, hauchangi. Wewe ni mwizi wa pesa za Mungu. Wezi wote waje mbele. Kanyaga tu pole pole kama mwizi, usijali mtu atakuona namna gani. Mimi mwizi wa kwanza nimekuja hapa. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda. Wito wa pili, wito wa pili. Kuna watu hapa kanisani, kazi yako umekuwa ukijiangalia kwamba wewe ni mtakatifu sana. Umekuwa ukichongea watu, ukiwavitini watu na kuona wengine hawafai. Wewe ambao umekuwa ukichongea wengine, kanyaga pia mbele. Umekuwa ukijidhania wewe ni mtakatifu sana, kanyaga mbele. Utanipisha kidogo au ni vizuri umezima hapa. Naomba tu izume kwa ukuta kabisa. Tutaimba tu kwa mdomo pale, wale wanafuatia kwa hivyo. Nataka wale wamekuwa wakidhania kwamba wako watakatifu, ati wengine ndio wenye dhambi. Wewe ndio nataka leo hii uje utubu, ujue ya kwamba God is really fair. Mungu anatenda haki. Tunapoimba stanza ya tatu na ya mwisho. Ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Mtakatifu, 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 Baba wa huruma, wewe ni mwingi wa huruma, umejaa neema, haki na upendo. Ndiposa kwa upendo wako ulio mkuu umetuita mchana wa leo. Kila mmoja wetu tumekuja tukijua dhambi inayotusonga, dhambi inayotusumbua. Wengine ni dhambi za siri, wengine ni dhambi za wazi. Baba, tumekuja kutubu. Tusamehe dhambi hizo Baba, tufanye kuwa watoto wako, ili Yesu, in case ukirudi leo mchana ama kesho ama wiki ijayo ama mwezi ujao ama siku yoyote, Baba, ukute tumekuwa tayari. Baba, utupokee jinsi tulivyojitoa bila kuangalia mtu yeyote, tukasema tumekuibia, tumekuasi. Wengine tumesema ya kwamba tulijidhania watakatifu kuliko wenzetu. Baba, utusamehe. Tunatubu kwa ajili ya watoto wetu, tunatubu kwa ajili ya familia zetu, tunatubu kwa ajili ya kanisa nzima, kwa ajili ya kijiji hiki kilichotukabili. Baba, utusamehe. Wengine wetu tumepoteza muda, badala ya kuja katika hekalu lako tumekuwa tukishughulika na mambo mengi. Utusamehe. Hata wengine tumekataa kuja katika nyumba yako, tukiendelea na biashara yetu. Tunaposikia sauti hii, Mungu uturehemu. Asanti Baba kwa sababu umetukaribisha kwako. Ndugu na dada hawa waliojitoa kwako Yesu, hakuna mmoja atakayepotea Baba, bali wote Baba tupate uzima wa milele. Bariki kila mmoja na utuwezeshe kuwa waaminifu, na utuwezeshe kutubu na kujiangalia na kutoangalia wengine. Pokea sifa na utukufu, maana umetukaribisha Baba. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Pengine mabondeni, Nipeleke neno, dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo. Habari njema imekwisha tangazwa ya kwamba Yesu yu karibu kurudi, atupeleke kule Yerusalemu, atupumzishe na shida za dunia. Habari njema imekwisha tangazwa ya kwamba Yesu yu karibu kurudi, atupeleke kule Yerusalemu, atupumzishe na shida za dunia. Je, wewe uko tayari? Je, wewe uko tayari? Je, wewe uko tayari? Ajapo kila jicho litamuona. Je, wewe uko tayari? Je, wewe uko tayari? Je, wewe uko tayari? Ajapo kila jicho litamuona. Kumbuka kisa chake yule mfalme aliyewaita wajakazi wake, akawapa kila mmoja talanta, akaondoka kaenda safarini. Kumbuka kisa chake yule mfalme aliyewaita wajakazi wake, akawapa kila mmoja talanta, akaondoka kaenda safarini. Je, wewe yako ni ngapi? Je, wewe yako ni ngapi? Je, wewe yako ni ngapi? Kupewa ni kulingana na uwezo. Je, wewe yako ni ngapi? Je, wewe yako ni ngapi? Je, wewe yako ni ngapi? Kupewa ni kulingana na uwezo. Ametubariki nayo mali nyingi, akatupa talanta kila mmoja, tutumikie hapa ulimwenguni, ili ajapo Bwana na atutuze. Ametubariki nayo mali nyingi, akatupa talanta kila mmoja, tutumikie hapa ulimwenguni, ili ajapo Bwana na atutuze. Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Ajapo Yesu tutatoa hesabu. Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Ajapo Yesu